Kuhusiana na Harmonize ambaye kwa sasa anafanya vizuri na ngoma yake ya Attitude ambayo ameitoa, ilikuwa ni juzi by the way, masaa 48 hajaisha, kwa hiyo sio siku mbili bado hazijafika. Aliachia ngoma hiyo akiwa amemshirikisha mfalme wa muziki barani Afrika anayefahamika kwa jina la Awilo Longomba, lakini pia H Baba ambaye ni kati ya malegend wakubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava, ni watu ambao wameupambania muziki wa Bongo Flava since way back huko. So Harmonize amepata nafasi ya kushirikisha hawa ma legends wawili kutoka Congo lakini pia kutoka Tanzania kwenye ngoma ya Attitude. By the way, ngoma imepata mapokezi makubwa sana. Kama unakumbuka vizuri huu wimbo, audio tu ilifikisha views 100,000 ndani ya dakika 44, lakini kwenye upande wa video ilifikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 55. So unaweza kaona ni mapokezi makubwa sana ambayo Harmonize alikuwa ameyapata kupitia ngoma hii, na ni mapokezi ambayo hajawahi kuyapata kwenye ngoma yake yeyote. So umeelewa? Sasa baada ya kufikisha hizo views akakimbiza akakimbiza ndani ya masaa kabla ya masaa 24, ilikuwa na masaa 19, ilikuwa imefikisha views 900,000, lakini baadaye tunaona views zikashuka. So mashabiki wakaja juu sana kuona kwamba hey, inakuwaje tena masuala ya views kushuka, na haya mambo tulishasema kwamba hayapo tena, inakuwaje tena msanii views wake wanashuka? Ni tatizo ambalo hata Alikiba alikuwa akikumbana nalo sana kwenye video zake. Baada ya video kuonekana kwamba inafikisha views milioni 1, baadaye inashuka, inashuka 200,000, inashuka 100,000. Matatizo ni mengi ambayo yalisha kumkuta Alikiba, na the same Harmonize imemtokea hii kwenye ngoma yake ya Attitude. Lakini hata kwenye upande wa audio ilikuwa ishafikisha tayari views 600,000, ikarudi kwenye 500,000. Video kama nilivyokuambia ilifikisha views 900,000, ikarudi kwenye 700,000. So watu kama vile wamekata tamaa, lakini ilifikisha views milioni 1 ndani ya masaa 24 by the way, baada kama ya masaa kama 25 26 hivi, yes, ilifikisha views milioni 1 pamoja na changamoto zote ambazo alikuwa amezipitia. Sasa tumeamka leo asubuhi tumekuwa na hii good news pia, kwa sababu tunaweza kusema ni good news kwa sababu hizi rekodi ambazo zinawekwa na wasanii zinawapa hasira pia kupambana zaidi kwenye muziki, kuhakikisha kwamba kila mtu anajaribu kuweka rekodi. Nikukumbushe tu kwamba hata Diamond Platnumz juzi kati alikuwa anazungumzia masuala ya YouTube, akasema kwamba acha watu washindane kwenye kazi, umeelewa, tushindane kwenye kazi zaidi, hii itakuwa ni vizuri. Hata alipokuwa anaondoka anaenda South Africa alizungumza pia hilo, watu washindane kwenye kazi, kwenye numbers za kwenye platform hizi, ili mwisho siku muziki wetu uende, na waache kushindana kwenye mambo ambayo hayana msingi katika kukuza muziki kwa ujumla. So Harmonize ameamka leo akiwa chini ya masaa 48, yani siku mbili bado hazijafika, masaa 48 hayajafika, Harmonize amefikisha views milioni 3,200,000. Nikukumbushe tu kwamba wimbo wa Diamond Platnumz wa ulifikisha views milioni 4,200,000 chini ya masaa 48. So Harmonize mpaka sasa ana kazi ya kufikisha views milioni 1 ili kuweza kufikia rekodi hii ya Diamond Platnumz, ambapo mpaka sasa Harmonize tuseme ana masaa kadhaa ya kuweza kutimiza hizo, si chini ya masaa 9 Harmonize anayo au 10 hivi Harmonize anayo ya kuweza kufikia rekodi hiyo ya Diamond Platnumz. Je, atafikia hiyo rekodi? Ndilo swali ambalo watu wanajiuliza mpaka sasa hivi, kwa sababu ukiangalia kwa muda wa masaa machache tu video imeweza kupata views wengi sana. Inawezekana pia akaweza kufikisha, kwa sababu ndani ya masaa machache, si chini ya masaa kama 7 hivi, imeweza kufikisha views zaidi ya milioni 1 na ushare, yani kama milioni 2 na karibia hivi. Sio umeelewa? So unaweza kuona kwamba ni mabadiliko makubwa sana ambayo video yake ilikuwa imeyapata, na watu wamekuwa wakicomment tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba Harmonize amenunua views, amenunua views kwa sababu views zake zimepanda sana. Lakini pia baadhi ya watu wanasema kwamba YouTube aliweza kuzishikilia zile views zake kutokana na labda ripoti ambazo zilikuwa zimeandikwa na watu, au pengine kuona watazamaji walikuwa ni wengi sana. Unajua channel ya Harmonize haijawahi kuzoea kupata mapokezi makubwa kama hivi ambavyo ilikuwa imetokea. Unajua Harmonize ana wimbo ambao umeweka rekodi kubwa kama hii, kama huu hapa ngoma yake ya Attitude, hana wimbo huo. So pengine